Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mimi na shukrani nyingi sana kwa serikali kuweza kupata gari hili kwa ajili ya kituo cha Mbwera. Nashukuru sana kwa serikali yetu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kutupa gari hili hapa ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa. Bado tuna mapungufu mengi ya gari za wagonjwa. Kuna kituo hicho cha Mjawa, kituo cha Nyamatanga na kituo kingine cha Kivinje. Kwa hiyo hizo vituo vyote havina magari. Sasa hivi tunao mawili tu sasa katika wilaya yetu ya Kibiti. Kuna hili hapa na hili jingine ambalo liko kwenye kituo cha afya hapa Kibiti. Kwa hiyo bado tuna upungufu wa magari kama hayo ambayo vituo hivyo vingapi? Kama vituo vitatu. Lakini kwa hili pia tunashukuru kwamba kwa adha kubwa ya huko, wakazi wengi wa huko, kuna vijiji 19 huko visiwani vinasubiri kituo cha afya hiki cha Mbwera.
Wananchi wa Mbwera kata ya Mbuchi sasa wanakwenda kunufaika na yale matunda ya Mheshimiwa Rais kwa kuweza kupelekewa ambulance hii. Na Mheshimiwa Waziri wakati anakabidhi ambulance hii alituambia wazi, jamani, nendeni huko sasa mkakabidhi hizi kwa wananchi. Na mimi nataka nikuhakikishie tu mkuu wa wilaya, tutakuwa na jambo la msingi tunaenda kulifanya pale.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa siku ya leo tumeweza kupokea ambulance moja. Hii ni ahadi ambayo kwa niaba ya Rais, Waziri Mkuu aliahidi ambulance hii ikifika iweze kupelekwa kituo cha afya Mbwera. Kituo cha afya Mbwera ni katika vituo vitano vya afya vilivyoko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kibiti, na kituo hiki kiko Delta ya Kusini. Na kumekuwa kuna changamoto kwa kweli, kwa kuwa kiko mbali lakini pia kiko Delta. Wajawazito wanapotoka kule visiwani wanaletwa na boti mpaka ufukweni. Kunakuwa kuna changamoto ya magari kuwatoa pale mfukweni kuwaleta kwenye hospitali aidha ya wilaya au kama wanapewa rufaa kwenda Muhimbili. Kwa gari hii najua itaokoa wagonjwa wengi, wajawazito wengi na watoto ambao walikuwa wanapata changamoto ya usafiri kutokea maeneo ya Delta.
Tukianza safari wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.